Kwa sababu hapa limetoka ombi maalumu, nimesema kila jimbo sekondari moja, lakini kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan ni msikivu na kwa sababu kazi kubwa anafanya mbunge wetu wa Mkuranga Abdallah Ulega, Mama Samia anaongeza milioni 600 nyingine kwa Mkuranga. Kwa hiyo Mkuranga itapata sekondari mbili. Kwa hiyo bilioni 1 na milioni 600. Hii ndiyo kazi ya Samia Suluhu Hassan. Elimu bila ada inaendelea, lakini anawabandika sekondari nyingine mbili za kata. Mshindwe wenyewe wana Mkuranga. Tunaamini kura za Samia 2025 Mkuranga zitakuwa ni za kumwaga. Uongo kweli? Ni kujenga stendi kubwa ya mabasi pale Mwandege, ili mabasi yote yanayotoka Ruvuma, yanayotoka Mtwara, yanayotoka Lindi tunataka yaishie Mwanandege pale mpakani. Na tulichotaka pia hata ule mwendo kasi ukishaishia Mbagala, tunataka mwendo kasi ufike mpaka Mwandege. Sasa ukishafika Mwandege maana yake umeshafika Mipeko, si ndio ndugu zangu? Mungu awape nini? Ni kumwombea na kumuunga mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan. Niwaombe sana kina baba mliopo hapa, baba zangu, kaka zangu, wajomba zangu, waume zetu, mumuunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi niwaahidi na nimewaambia wanahabari pale, tumeona daraja leo la Mipeko la milioni 200. Mtayaona madaraja mengi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na nilikuwa naangalia takwimu zangu mwaka jana, madaraja kama haya madogo madogo na ya kati nchi nzima yalijengwa 11. Mwaka huu tunakwenda kujenga madaraja 690 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana nimeanza kuwaomba tumuombee heri na afya njema rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi niseme nimeridhika na ujenzi na hatua ya ujenzi wa daraja hili. Ninamtaka mkandarasi akamilishe kazi kwa wakati, lakini pili, nimeshamuelekeza TARURA kuichonga barabara hii ili anayetaka kwenda Dar es Salaam aende, anayetaka kwenda Mwanambaya aende bila vikwazo vyovyote.
Kuleta mabadiliko makubwa katika wilaya ya Mkuranga. Hayo uliotuahidi Mheshimiwa Waziri, matokeo yake utaona tutakuwa tuna mafanikio makubwa sana ambayo yatadhihirisha kwamba kweli umefanya maamuzi sahihi na ukukosea kutupatia hiyo miradi ambayo inaboresha maisha yetu.